Wanapeleka jeneza chini huku wanapiga risasi juu. Ndio utaratibu wa mazishi ya wanajeshi, mapolisi, askari jeshi na kadhalika. Unazikwa kwa gharama ya serikali. Polisi wa Mitundu huyu na polisi mwingine wa nchi hii akipokea mshahara wiki mbili zilizopita, ukiangalia kwenye ile risiti ya mshahara wake amekatwa hela inaitwa mchango wa kuzikana. Mchango wa, yani wanajizika wenyewe. Kila mwezi, kila mwezi, kila askari anakatwa hela, mchango wa kuzikana. Anaifanyia kazi serikali. Kazi ya polisi sio rahisi, kazi ya upolisi sio rahisi. Majambazi yote yanawahusu, mnanielewa? Akipokea mshahara anakatwa na hela ya kujizika siku akifa, mnanielewa? Kwa sababu serikali hata mapolisi haiwajali. Hapo hajastaafu. Akistaafu huyu amefanya kazi tuseme miaka 30, ameshazeeka, amechoka, anahitaji kupumzika, kulea wajukuu. Wafanyakazi huwa wanapewa kiinua mgongo, au sio? Anapewa kiinua mgongo cha miaka yote aliyoifanyia kazi. Ma-CCM haya yametengeneza kitu wanakiita kikokotoo. Hawa mapolisi na wafanyakazi wengine wanakokotolewa ile mbaya. Sasa kikokotoo kinafanyaje kazi? Amefanya kazi miaka 30, amechoka, amestaafu, anaenda serikalini kupewa kiinua mgongo chake. Anaambiwa wewe mzee unasemaje? Si ameshazeeka? Na jamaa havai tena uniform kama hizo, kwa hatishi mtu yeyote. Wanatutisha wakivaa hivi tu. Akizeeka hana. Bwana nenda wewe mzee unasumbua sumbua nini hapa? Sasa nimejia nini? Kiinua mgongo chako. Wewe ni nani anajieleza eleza hapo? Kwa utaratibu wa CCM hii ya mama, huyu polisi aliyefanya kazi miaka 30 anapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Anapewa 1/3 ya stahili yake ya kiinua mgongo. Amefanya kazi miaka 30, anapewa anakokotolewa, anapata kiinua mgongo cha miaka 10. Miaka 20 iliyobaki anaambiwa hii tutakuwekea. Manake tukikupa wewe mzee, wewe utaenda kuwa mke wa pili, alafu utaishiwa baada ya siku mbili. Unamtunziaje mtu mzima hela yake? Hii serikali hii, hawa walafi hawa wanaondoka na kikokotoo cha miaka 10 badala ya miaka 30. Anaenda anaitumia, inakwisha, anarudi. Jamani, nimerudi miaka 20 iliyobaki, hela iko wapi? Anaambiwa wewe mzee, mhusika hayupo, njoo mwezi ujao. Akirudi mwezi ujao anaambiwa njoo mwezi uliopita, sasa hivi yuko kwenye kikao. Akirudi mwezi unaofuata anaambiwa amesafiri. Akirudi tena anaambiwa mzee, faili lako hatulioni. Hatulioni. Kumbuka ameshaishiwa hapo. Atasaga lami, kiatu kinatoboka chini, unafikiri amevaa kiatu, kumbe mguu wote uko chini. Sawa sawa. Hela hamna, hana pa kulala, anasumbuka, anapata pressure, anakufa. Halafu tunaenda kwenye mazishi, yule wimbo si mnafahamu, ule parapanda. Mnaimba habari ya parapanda limelia, sio? Na kwenye mazishi